Mambo vipi ndugu zangu wa Tanzania hapa? Tupo katika kipindi chetu kile kile kwamba ambacho chumvi kidogo sukari kidogo. Leo niko na rafiki yangu na upepo kama hivi jinsi unavyoona. Tunauliza swali lile lile, kati ya mapenzi na aibu, kipi ambacho kinachombeba mwenzie zaidi? Blaza, mambo vipi kwanza?
Poa poa, habari yako?
Ah, habari yangu safi. Kwanza shikamoo, heshima yako pia.
Marahaba ndugu yangu, za majukumu.
Ya, ndo kama hivyo. Hebu unataka tuzungumzie swali moja hapa.
Ndio.
Japo sehemu na makelele makelele, tuzungumzie swali kama vile tunajadiliana hivi kidogo.
Ndio.
Hebu niambie, kati ya mapenzi na aibu, kipi kinachombeba mwenzake?
Okay, swali lako nimelisikiza, lakini kabla ya kukujibu naomba nikuulize swali kidogo.
Yaani swali langu mimi alafu niulize swali. Haya basi sawa, haya niulize swali.
Nikuulize swali. Katika maisha yako yote ulioishi, uliwahi kuona mtu barabarani anapita analalamika labda na shida ya hela, na shida ya hela?
Mimi katika maisha yangu sijawahi kuona mtu ambaye analalamika live kwamba sina hela, sina hela.
Okay. Na labda katika pitapita zako mitaani hujawahi kuona watu ambao wanalalamika aidha kaachwa au katendwa?
Bwana, hao wengi.
Wako wengi.
Wengi sana, wakina Tundamani, wakina MSB, wakina Diamond wenyewe wanaimba moyo wangu, moyo wangu.
Basi mi naona bila shaka sipati jibu la kukujibu, bali umeshaona ni kipi kina nguvu.
Sasa kina nguvu. Kwa hiyo unataka kuniambiaje hapo? Unataka kuniambia yani
Hapa mimi nataka nikwambie mapenzi yana nguvu. Mapenzi yanaua. Mapenzi yanapoteza watu. Wako watu wametekwa. Sio kutekwa kwamba wametekwa wameenda kuuawa. Yaani mtu anatoka kwenye familia yake anaenda kwenye familia ya mwanamke, anabwebwea huko.
Kwa hiyo mpaka mtu mzima leo umeamua kusema hilo swala.
Yaani ajali kabisa familia yake.
Ajali kabisa familia yake.
Ajali. Hayo yote ni mapenzi.
Kwa hiyo yote mapenzi yana nguvu kuliko greda.
Mapenzi yana nguvu kuliko greda. Hayo mapenzi ndo kila kitu.
Kuna mchizi wangu mmoja, babu yangu huyo.
Ndio.
Aliwahi kunisimuliaga zamani wanawake walikopo na utamu sana.
Ndio.
Au mapenzi yalikopo na utamu sana mpaka watu walikopo nafikia kufa.
Ndio.
Nikamuuliza sasa ikaweje sasa hivi mbona watu hawafi? Akaniambia bwana Mungu bwana wa ajabu sana. Aliamua kuyapunguza punguza ya mapenzi, akaamua kuweka kwenye embe, kwenye machungwa, kwenye fenesi, umeelewa bwana, kwenye miwa. Haya mapenzi yote yangekuwapo pale ingekuweje?
Yaani ingekuwa ni balaa. Watu wangeuana sana. Kwanza sasa hivi kama kakwambia ule utamu umepunguzwa katika vitu vingine, lakini ni mtihani ndugu yangu. Unaweza ukapewa mzigo wa pesa ukafika salama, lakini ukipewa mke wa mtu hafiki salama.
Bwana, leo niko na blaza wangu katika chumvi kidogo sukari kidogo, katika mapenzi na aibu, kipi kinachombeba mwenzie? Leo kanijibu maswala ya utata, kweli nimempata mbabe wako. Saluti sana kwenu nyinyi ambao mnanitizama katika kupitia Zamani Link. Tuko pamoja sana.